Mungu ni adui sana wa mtu asiyependa maarifa. Mungu ni adui wa wajinga. Mungu hapendi wajinga, na ndiyo maana akasema, kwa kuwa umeyakataa maarifa, hata mimi nimekukataa wewe. So moja ya kitu ambacho kitakufanya uwe adui mkubwa sana wa Mungu ni kuyakataa maarifa. Na kinachoangamiza watu wengi si kwa sababu hawajui kuomba, si kwa sababu hawajui kufunga. Wanajua kufunga sana, they know how to pray, how to preach, chochote wanakijua, wanajua kutoa sadaka, lakini walichokosa na kinachosababisha angamizo la watu wengi ni kukosa maarifa. Shetani amewekeza sana power kuzuia watu wasipate maarifa. Shetani amewekeza nguvu kubwa kuzuia watu wasipende neno, wasipende mafundisho. Na ndiyo maana kuna mtu huko mahapa unanisikiliza, una uwezo wa kuanzia asubuhi unaangalia vichekesho, una uwezo wa kuangalia asubuhi unaangalia Kasongo Yeye, unaweza ukaanzia asubuhi unaangalia comedy, lakini hauwezi kuchukua hata 1 hour kusikiliza neno la Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, majibu unayotamani, maswali mengi ulionayo ndani yako, my friend, yamefichwa. Majibu yamefichwa kwenye kitu kinachoitwa knowledge, maarifa. Siku utaka, kuna vitu ambavyo unatumia nguvu kubwa sana kuvitafuta, lakini automatic kama ungeongeza kiwango cha maarifa cha kumjua Kristo Yesu, cha kumjua Mungu, haya mambo yangefunguka kwa wepesi. Mambo yako yana magumu sana kwa sababu kuna maarifa ambayo hauna. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kukosekana kwa maarifa, kukosekana kwa nisikize, hatua ya kwanza kumjua Kristo ni hatua ya kwanza, au kuokoka. My friend, ukiishia kusema tu nimeokoka, alafu usitafute maarifa kuhusu huyo uliyempokea ni nani, mtu wa Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu hatofanya kwenye maisha yako kwa sababu hauna akili. Wewe ni kiraza kwenye mambo ya mbinguni. Unaweza ukawa na akili ya darasani, unaweza ukawa unajua physics, history, mathematics, lakini kama haujui na ndio maana unapoyafahamu hayo mambo ya duniani, unapofahamu physics, history, geography, biology, yanakusaidia kujibu mitihani ambayo italetwa mbele yako. So hata katika ufalme wa Mungu, ukitaka baraka kutoka kwa Mungu lazima utafute kwanza maarifa. So penda sana maarifa kuliko kupenda mambo unayoyataka wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. So shetani hata kubali upokee maarifa. Atakwambia acha tu akaongea kwa jamaa, acha tu kaongee. Lakini kuna kitu cha maana ambacho nisikize, majibu maswali mengi unayo, maisha yako yatabadilika siku utakapopokea taarifa. Kuna nguvu kwenye kitu kinachoitwa taarifa. Taarifa inaweza kumfanya mtu abadilike. Taarifa inaweza kumharibu mtu. Taarifa inaweza kumjenga mtu. Taarifa inaweza kubadilisha maisha yako kwa muda mchache. Lakini pia taarifa hiyo hiyo inaweza ikaharibu hatima yako. Ni kutokana ni taarifa gani ambayo unaikubali iingie ndani yako. Ukikubali taarifa inayoharibu hatima yako, my friend, utaharibika kweli. Lakini ukikubali taarifa ambayo inakujaza, inakupa hekima, inakufungua macho, my friend, hiyo taarifa itakuwa ni ya faida kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa sana. So mafanikio unayotamani yamefichwa kwenye taarifa. Maswali mengi ulionayo, majibu yake yamefichwa kwenye taarifa. Na hiyo taarifa ni neno la Kristo Yesu, ni neno la Mungu aliye.